Unatazama FIRDAUS TV.
Unatazama FIRDAUS TV.
FIRDAUS TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Nikamwambia bwana, shemeji yako huyo ndo kila siku yupo, lakini umjui, lakini leo utamjua. Nikamwita, maana miroho inatoka inataka kumjua. Siku akija shehe atafika kwake, alafu atamtambulisha, tuseme ni inshallah. Lakini nilichostuka hapa cha mwisho, wakati anasema kuna madrasa hapa watoto kusoma bure, mpewe nini? Lakini kuna madrasa ya kina mama kusoma bure. Yaani ukiona mtu mwalimu anashughulika naye kumlipa, we anataka mwanao aje kusoma tu. Yaani we nauli ya mwanao ni kumuhimiza kutoka nyumbani kuja hapa. Mungu amlipe kila la kheri. Kitaka kudhalilika Tanzania kuwa mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa kulala na njaa ni faradhi wala sio sunna. Na akimrudisha mtoto ada shilingi 500 nyumbani, baba na mama watafunga vibwebwe. Mwalimu, tuambie Qur'ani inauzwa? Mimi namjibia Qur'ani haiuzwi. Je, mwalimu wa madrasa akishikwa na njaa afanyeje? Achemshe misaafu ale. Lakini mathematics na English tuition mnatoa mpaka 50, 60, 70, uongo kweli? Mnazalau Qur'ani. Ndo Mtume atalia siku ya Kiyama, atasema rabbi inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wameifanya Qur'ani kichwa cha mwenda wazimu kimepitwa na wakati. Lakini katika jambo ambalo wewe litakuja kukusaidia kwa mwanao ni kule kumsomesha dini akakuombea dua baada ya kufa. Unajua kuna tatizo moja ambalo sisi tunalifanya Waislamu. Hivi dhikri mnazozifanya hizi ndo zinaondosha matatizo yote. Na ndio maana hapa wakati napigwa dhikri na mimi nilikuwa nayumba na muomba Mungu, Mungu nifanyie la kwangu, na jambo zito na muomba Mungu nifanyie. Kwa nini wewe ukitaka kuokoka katika maisha we mtaje Mungu sana? Na ndio maana hapa Sheikh anatoa baadhi ya vitu anavyovifanya, sio kwamba anajisifia, anataka na wewe ujue. Mimi nilipofika hapa nimeona dua zinasoma, yale maji yanavyomwaga. Asilimia kubwa katika nyinyi waliopandisha wachache. Uongo na ongopa? Hii ina maana baada ya miezi mitatu mbele Sheikh apandishi mtu, watu wote wamepona. Kwani mwanzo palikuwa hivi hapa? Palikuwaje? Si ruti ruti hapa. Mpaka vijana mme ilikuwa inapandisha, bangi zangu ziko wapi? Bangi zangu ziko wapi? Bangi zangu ziko wapi? Firdaus, wachache waliopandisha, miezi mitatu una wagonjwa. Yaani miezi mitatu shughulika kuwaombea Mungu awape hela tu basi. Ndio kwenye hela ndo amina. Kwa sababu ya dua zipo katika mpangilio, dhikri ndio inayookoa. Msome Yunus kipande kidogo cha dakika 3. Yunus anakataliwa na watu wake, wa kila akiwaambia kuna Mungu, kuna Mungu, naambia usitutanie, hamna Mungu. Kila akiwalingania mabwana hawataki. Yunus akaenda kumwambia Mungu, jamaa imenishinda ile, fanya unavyoweza. Mitume ya zamani ilikuwa na balaa, ilikuwa uvumilivu haina. We Nuhu aliwahi kumwambia Mungu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, Mungu katika ardhi usiache kipande chochote cha makafiri. Kwa nini? Innaka intadharuhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajira kafara, hawatozaa watoto watakuwa makafiri kama wa Mungu piga. Mtume alipokuja akasema mimi sio piga, akamwambia Mungu nipe bismillahir rahmani arrahim. Neno arrahmani, Mungu anasema watabta ilayya faqabaltuka afa aswaitani fasatartu, ukaniasi mimi nikakustiri nikakuachia tu, mimi ndo arrahman na rehemu watu wote duniani.
Yunus, naleta adhabu na dalili moja mbili tatu, utaiona dalili zilivyokuja. Wale watu wakaingiwa na akili, wakasema hapa tutakufa kweli. Wakakusanya wazee wana miaka 120, wakakusanya watoto, wakakusanya wanyama, wakawapeleka katika uwanja wa mpira. Wazee wakalia sana, wanyama wakapigwa na watoto, machozi yakatoka. Wale jamaa wakamwambia Mungu, tusamehe kupitia machozi ya waja wako. Mungu anaga bifu za kuendelea. Ukimuuzi, ukimuomba msamaha na kusamea, usiwe kama mdengereko akilieka hapa kwa kweli hilo mwambie kitu. Mimi mdengereko na roho ya kwa kweli. Mimi nongwa naweza. Na ukifanya nongwa na mimi utaumia wewe, kwa sababu mimi ndo asili yetu nongwa. Wandengereko wenzangu mnakumbuka, mnanijua vizuri na mnajua haya maneno ninayoyasema. Ndio nakuwa kama Makonde, Makonde mtu. We emu unasema eni, we mtu gani we? Wale mabwana walipomwambia Mungu, Mungu akuteremsha adhabu akaacha. Yunus siku zinaenda adhabu haiji, na sheria ya nchi ile ukitamka jambo halijatimia unauawa. Yunus anaona siku zinapita adhabu na hapa mimi nitakufa kweli, akapanda jahazi anaondoka. Jahazi ni chombo ambacho kinaenda katika bahari, mbele kinatumia tanga. Unapoenda upepo ndo linapoelekea huko. Katikati ya bahari Mungu anajalia jahazi inakwenda chini inazama. Nahodha anainuka anasema, pigeni kura, kuna mtu kamkosea Mungu, mkimpata mumtose ndani ya maji. Yunus akainuka akasema, pigeni kweli, kwa sababu hapa tutakufa kweli. Ajui kamba yeye ndo ana kimaji. Mateja wamekaa pembeni anasema, aya, itakuwa sisi tu. Bahari sio mchezo. Niliwahi kuwachukua masheni nikaenda nao Mafia, nikamwambia pandeni ndege, wakasema nataka tupande jahazi, nikamwambia nyinyi bahari hamuiwezi, mtakufa mule, twende hiyo hiyo. Tukaenda mpaka Kisiju tukapanda Sayakulu. Mungu naye kunitia mia aibu, akateremsha upepo mdogo, jahazi inakwenda vizuri. Wale mabwana wanateka maji huku, wanawesha shafi muongo, unaona usafiri huu. Mimi nimekaa pembeni naambia Rabbi, lete upepo, naonekana muongo. Unajua Mungu akiamua kukutia aibu anakutia kweli unajua. Basi mpaka tumefika kule Mafia, mimi natolewa akili, we muongo bwana, usafiri ndo mtamu. Upepo ukabadilika ukawa kusi. Tunashuka bandarini na wauliza, mnapanda jahazi, mnapanda ndege? Wanasema hiyo hiyo jahazi hiyo. Nikampata mmoja mmoja masikioni, nikamwambia leo ndo utajua bahari mwanamume au sio mwanamume. Kaambia muongo, tushakuzoea wewe. Masaa matatu Mungu kamleta kusa na mawimbi kama saba yote ndani ya chombo. Wanafuta hivi. Mimi nimeenda kukaa nyuma ya nahodha kimya. Angalia ule mchezo tunapoendelea. Nahodha akasema jamani, tutakufa, ombeni Mungu. Mimi si mashehe, ombeni. Kuna shehe mmoja alipiga kulu Allahu mpaka akawamaliza. Kufa sio mchezo. Yuko kulu huwallahu ahadu, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad. Mwisho akawamaliza yuko ahadu, ahadu. Ndio maana niacha bwana wewe, ahadu, ahadu. Kwa kufa sio mchezo. Kulikuwa na mzee na tenga zake za kusika samaki wa kukaanga kama 10, anaita Kisiju kuuza. Alipoona tunakaribia kufa akainuka. Waislamu, gawaneni samaki, nimetoa sadaka. Eti sadaka kwenye kufa. Wewe utachukua. Kila mtu anakula Allahu yake, kula bila binafsi, kula Allahu, kila mtu na yake. Mungu kajalia Kisiju salama salmin tumefika. Waislamu bwana, baada kuswali raka mbili kumshukuru Mungu, shehe, wanachukua mapanga wanakata matenga ya samaki. Mzee kainuka, oya, mbona siwaelewi? Kaambia ulitoa sadaka kule, hapa ndo tunachukua tunagawana. Akasema acheni ufala, kule kulikuwa kufa, hapo mtaua mtu kweli hapo. Mnapenda kikicheko eh? Wambea kweli. Ikapigwa kula ikadondoka kwa Yunus, mtoseni. Watu wakasema mmekosea. Ikapigwa tena, mtoseni, mmekosea. Mara ya tatu mtoseni. Yunus akajisukua akajitosa ndani ya bahari mzima mzima. Historia zinasema ndani ya bahari akamezwa na samaki, na yule samaki akamezwa na samaki, akawa anapitishwa chini ya bahari mpaka chini kabisa.
Yunus kutazama pembeni, anakuta samaki wanamtaja Mungu. Akaona mimi hapa ili kuokolewa lazima nimtaje nani? Lazima nimtaje nani? Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Alipotamka maneno hayo, sauti ya Mungu ikaja ikamwambia fastajabna lahu, tukaitikia dua yake, wanajainahu minal ghammi, na tukamwokoa katika kiza kinene. Ahadi ya Mungu ikasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tunawaokoa waumini wakimtaja Mungu wanaokolewa. Mimi mnamtaja Mungu, kwa nini msiokolewe? Ukiona hivyo una midhambi mikubwa lakini kama vidhambi vidogo vidogo unamtaja Mungu yote yanaondoka. Hakuishia pale, Mungu akasema falaula annahu kana minal musabbihin laka miaka 5. Mmoja kakonda, mmoja kanenepa. Wanaulizana, ndo wewe, ndo wewe, wewe mbona umekonda sana na wewe mbona umenenepa sana? Aliyekonda akasema mimi nimekonda kwa sababu nimepangiwa jitu la kulipoteza hilo jitu, kila ninachofanya linamtaja Mungu. Nikiweka chakula na mimi nataka kula, nasikia bismillahir rahmanir rahim. Nikimaliza kula linakunywa maji na mimi nataka kunywa, nasikia bismillahir rahmanir rahim. Likimaliza kula na kunywa maji na nataka mikono nataka nile na mimi nasema alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani. Likienda chooni nataka kulipata nasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi. Nikiinuka nataka kulivamia nasikia ghufuranaka. Likienda kulala ayatu kursiyu qul huwallahu zinapigwa. Hata likimwingilia mkewe na mimi nataka kuingilia nasema Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Mimi ndo natulia tu, nasema hili likiamka asubuhi nalo likiamka nasikia alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Nasema akienda sokoni na kula naye sahani moja, anatoka nasikia bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Ndo mimi nakonda tu, sijui nitalikamata wapi. Lakini kwa nini wewe unanenepa? Kuna nimepangiwa kitu la kulipoteza, alimtaji Mungu kwa lolote. Likila lipigi bismillah nalo, likinywa maji alina bismillah nalo, likimaliza kula lina dua nalo, likienda chooni alina dua nalo, likitoka lina dua, likienda kulala lina dua nalo, hata likimwingilia mkewe alina dua, nami naingilia. Ndo linazaliwa toto teja. Utasikia huyu hajaadhiniwa, shehe kaadhiniwa mara saba saba. Baba yake na mama yake hawalijifanyia dua hilo, ndio linavalia toto la kiume suruali chini ya matako, bluetooth yote iko wazi, kiatu chake mguu namba 5 linavaa namba 10, katika kona kiatu kinaanza kutangulia kabla mwenyewe hajafika. Linakuwa na wajinga wenzie pembeni, linashuka mistari ya 1 2 3, naruka kama chatu, 4 5 6, mvua za masika, 7 8 9, washikaji wanatisha, 10 naongeza, najua mtageza. Wenzio anamwambia kamua baba, kamua baba. Sea huyo, ni kuimba najua. Hawa kina Diamond sijui kina Harmonize hao. Wallahi mimi nikiamua kukaa chini kutunga mistari amna hata mmoja, wote mnawaika pembeni. Hata Diamond anaimba nini? Si mnatukana watu kwenye mziki na nyinyi mnakubali. Unaingizwa kwenye mziki anakwambia DJ lete vitu. Nyumba shetani mwandazimu kaingiaje? Sio matusi haya. Yaani wewe jumba la shetani na uandazimu wako umeingiaje? Alafu mnaitwa machizi oye, mnaitikiaje? Machizi twende kulia, wanakwenda. Machizi twende kushoto, wanakwenda. Machizi piga kelele, wanapiga. Njiani ukiitwa chizi unataka kurusha ngumi. Kama sasa hivi shehe, kuna hiyo singeli, ndio sielewi hata kidogo singeli mimi. Wallahi sielewi. Siku moja naangalia mtoto kama Sheikh Shafi, angalia singeli, mtu anaimba kama we msela ingia kati unye, kama we msela ingia kati unye. Sela limetoka huko, shehe linakuja katikati kunya shehe. Wallahi dunia imeisha. Ah, shehe wanajua ndio maana wanacheka. Kwa haipo hiyo jamani hiyo. Nasikia shehe watu wako wanasema ipo hiyo. Leo shehe, tukifanya masiala hii madrasa tuhimize watoto waletwe sana. Miaka tunayokwenda kutakuwa na shida mpaka kuzikana. Haya Wauni sasa hivi mimi nilienda kuzika Charambe msiba mmoja vikafa muuni. Walikuwa wanakwenda bichi, sijui gari imefanya hivi, sijui chola chola, kaenda hivi hajarudi kafa. Nyumbani kwao kama pale barabarani hapa ndo kuna makaburi. Msiba ulijaa masela huo sijapata kuona. Unazika kofia yako umeshika hivi sura zote namba A kwa bangi. Unajiuliza hapa utatoka? Wanasema mwana kafa kishujaa na atazikwa kishujaa. Sasa mimi kishujaa sielewi nini, wamepiga magoti, jeneza linatembezwa na magoti mpaka makaburini. Baba, ilikuwa hatari. Mimi ndo nimeingia kaburini ndo shehe, mvua inanyesha, kila nikiweka reli zile inagongonyoka. Dakika 5 nimekaa kaburini sijazika, mwana akaja kufunua ile sanda. Oya, kuna mtu anazingua. Inna lillahi. Sasa kuna mtu anazingua vipi? Manake kama kuna mtu anazingua, mbona muda mrefu uko chini, nani anazingua? Sasa wewe ndio mfanye nini sasa? Shehe, tumemaliza kuzika, tumepiga tarakini, tunataka tuombe dua. Mmoja muone kasimama, mwana kaza, wako wawili. Mimi najiuliza tuko wawili, mimi na shehe mwenzangu. Mwana kaza, wako wawili. Mimi sielewi, na mtamuone mmoja, kwani huyu akisema kaza wako wawili anakusudia nini? Shehe huyu anamwambia mwenzie au malaika wa adhabu wako wawili awakazie. Au anaweza kuwakazia malaika adhabu wewe. Kwa hiyo hapa tupo kwenye dua, tusemeni inshallah. Na tupeleke madrasa watoto ili waweze kutuombea dua na kusimamia Uislamu, tuseme inshallah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.